Songa Songa, Migori County Constituency, North Kanyamkago Ward, Kamudho Location. Spokesman ama karao polisi Kenya mzima. Last week, karao alipigwa ngumi. Mimi kama spokesman wananipigia simu silali usiku na mchana. 24 hours wanapiga simu, 24/7. Wanasema mpaka siku gani polisi watapata independent? Kati ya polisi na raia imekaa ni kama swara na dogi. Raia akiona polisi mawe, polisi akiona raia maneno mingi. Sasa spokesman Kennedy Songa Songa, nataka kuweka handshake kati ya raia na polisi. Sitaki kuona vile watu wanapiga karao. Juzi yule Njoroge karibu auwe mzai. Mzai hakujibu. Watu wanasemanga oh. Kitu jue the reason why ule mzai hakujibu. Watu wanasemanga karao hawana nguvu. No, wako na nguvu ya kutosha. Ule mzai amebaki na 2 years aende retire. Mzai alichukua ule kijana kama kijana yake. Mzai aliona kama ule ni last born yake. Angempiga ule kijana angepata laana. Kijana alimpiga mpaka akatoa kofia akaona nywele nyeupe. Sisi kama Wajaluo ule ni laana. Direct, hakuna kitu kingine. Mzai alimforgive akasema nimekuachia. Mbinguni itadili na wewe na dunia itadili na wewe. Nataka kumwambia wazazi tupee watoto advice. Though karao pia wanakosea raia. Mimi kama spokesman Kenya mzima ya Kenya Police na kadhalika na wengine wote wanyonge. Moso niko na makarau bado hii wiki na wiki zingine zinakuja, karau bado nina deal naye. Nataka kumwambia polisi Kenya mzima, kama mimi Kennedy Songa spokesman, raia wana complain, ukipata raia kona mbaya unagonga sana. Jua raia ndiye boss wako, anatoa tax ndiye ulipwe nayo. Hata kama unalipa pesa kidogo, hiyo nimeshapata, nita address hiyo next time. Watu wanasema polisi akikushika anaweka mfuko yake, anaweka bangi. Ukweli ama si ukweli? Wengine wanasema ni ukweli, lakini according to me spokesman bado nafanya investigation. Nikijua ni ukweli nitadili na huyo karao one by one. Sitaki mchezo kwa hii section yangu, na nataka kila karao kuwe na maximum discipline ya kutosha. Juu unapata mtu anasema hati wanakuwekea kabangi kadogo hapa, wengine wako ndani juu na wakufanya mistake. Nataka kumwambia Wakenya, karao ndiye wale watu wanalipwa pesa kidogo hapa Kenya. Karao analipwa 25,000. What is 25,000? Na IG Koome anakula around 800,000 and above. Sitting allowance peke yake inalipa karao kama 10. Karao anakula strong tea na ngumu. Na ngumu. Karao hizi afford mkate. Anakaa kwa nyumba ya single ni kama mtu afanyi kazi ya serikali. Karao amechoka na loan. Hiyo ndio the reason why hao watu wanaua tu wa familia yao. Uliona hapa juzi walikula mkate bila maji, bila maziwa, bila kitu. Mimi ndiye spokesman na leo hii kimeumana. Jana, sasa to make it worse. Jana kuna baba mtu ametoa kitambi yako na 90 kg and above, kitambi mwanaume. Unapiga mama. Unapiga mama karao, unapiga to make it worse, anapiga matiti. Ulikuwa unataka kumua. Wewe na mtu angepiga mama yako hivyo, ungefeel aje? Mtu angepiga bibi yako hivyo, ungefeel aje? Unapiga matiti ya makarao. Ukiona mama anaumia mpaka mama anabeba mawe kama hii, uletee hiyo mawe ile ile. Mama anabeba mawe kubwa ile ingine.
Harakisha.
Leta harakisha. Mama anabeba mawe kama hivi. Anafukuza naye mtu mbio mawe kama hii. Mama anabeba mawe kama hii. For example, huyo mama angekuwa na bunduki leo hii tungekuwa tunasema nini? Mama angekuwa na bunduki juzi hapa hapa Kikuyu. Leo hii tungekuwa tunasema nini?
Kwa nini alipigwa?
Bwana, tuache madharau. Karao kinajua na bado nasema karao wako njaa. Baba, hao watu wako njaa, wakuli. Ni juu pesa itoshi, pesa itoshi. Pesa ni kidogo. Karao ndiye breadwinner.
Kwa nyumba yao, mama yake alikufa, baba yake alikufa, amebaki na mtoto ya brothers wake, amebaki na watoto kama 5. Yeye pia amezaa kama 3, hiyo ni 7. Plus yeye na bibi, hiyo ni watu ngapi? 9. Na ni 25,000 per month. Ya nini? Ya nini? Mpaka siku gani hao makarao watateseka? Kedi songa songa, namba yangu hiyo ni namba ya wewe. Kama wewe si karao, usipige hiyo namba. Ama or else kama unadhulumiwa na mtu mwingine. 01 10 31 12 73. Spokesman, nasema ule mtu unachukua advantage unapiga karao. Karao hizi vaa uniform moja kama punda.
Rudia hiyo namba.
Karao hizi vaa uniform moja kama punda. Namwambia Ruto, saidia watu. Wewe unalala ndani, nasikia hata wengine au unapata OCS ukinunua gari anakupeleka mahali. Anaona uko na development kuliko yeye. Kutoka siku gani? Hati karao hawezi oa ni bibi mzuri. Ukioa mkubwa anachukua. Kama bado ukisema anatembea, hiyo ni dawe. Dawe oknyalre. Oknyalre, hiyo nimekataa, haiwezekani. Tawe, tawe, tawe bana, tawe. Karau lazima toe kitambi na lazima enjoy maisha yake.
Sasa yenye inakunisaidia. Unaona sasa kama inatembea.
Naona? Lazima tumwambie hawa watu, hao ni mandugu wetu na wasikie poa.
Ukitaka kuwa kama hiyo.
Ya mwisho,